Welcome kupata updates ama trending stories mbalimbali tukianzia nyumbani, lakini outside the country.
Kama ilivyo kawaida yangu kuletea updates mbalimbali za mastaa wa mziki na michezo pia. Sasa leo katika michezo imebainika kwamba aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi bado ana mkataba na klabu hiyo unaotarajiwa kumalizika Juni mwaka huu. Mwambusi alikaimu nafasi hiyo baada ya Yanga kulivunja benchi la ufundi lililokuwa chini ya kocha mkuu Kendrick Kaze, raia wa Burundi. Akizungumza na Sports Extra, Mwambusi alisema, "Nipo ingawa sionekani Yanga kama zamani kwa sababu benchi la ufundi limekamilika na mwalimu amekuja na watu wake, hivyo siwezi kuwepo kwa sababu hiyo, lakini nipo Yanga. Ukiangalia kuna vitengo vingi na viongozi wenyewe wamenipa kitengo kingine cha kukaa ili kushughulikia timu yetu. Bado nina mkataba na Yanga na utamalizika mwishoni mwa mwezi wa sita." Sports Extra lilimtafuta kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa kuzungumza suala la Mwambusi na nafasi gani anashika kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Mfikirwa alisema kuwa mkataba wake kweli upo, unaisha Juni 30 na alipewa mkataba wenye kipengele cha kuachia benchi pindi benchi jipya litakapopatikana, ila kwa sasa tayari benchi jipya limepatikana na ndiyo maana yeye hayupo. Hivyo ndivyo katibu mkuu wa Yanga amezungumza na Sports Extra. Katika habari zingine za michezo ni kwamba timu ya Biashara United imefanikiwa kwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama Azam Sports Federation Cup baada ya ushindi wa bao 2 dhidi ya Namungo FC jioni ya leo uwanja wa Karume Musoma mkoani Mara. Mabao ya Biashara United yamefungwa na Mpapi Nasibu dakika ya 9 na Kevin Friday kwa penalty dakika ya 39, na sasa watasubiri mshindi kati ya Mwadui FC na Yanga zinazomenyana kesho kutwa uwanja wa Kambarage. Shinyanga wakutane naye katika nusu fainali. Mechi nyingine ya robo fainali zitachezwa Jumatano kati ya Rhino Rangers ya Tabora na Azam FC uwanja wa Kambarage Shinyanga, na Simba SC, yani Simba Sports Club na Dodoma Jiji uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Naam, kwa leo hizo ndo updates za michezo ambazo nimekuandalia jioni hii ya leo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ya Uswazi 4K, kisha kubonyeza alama ya kengele